Naitwa Fabian Kasole, ni afisa mwandamizi Benki Kuu ya Tanzania kutoka kurugenzi inayosimamia mifumo ya malipo ya taifa. Benki Kuu inachukua hatua mbalimbali kupambana na utapeli katika swala zima la huduma za fedha. Hatua hizi zinaweza tukazigawanya katika maeneo makubwa mawili. Moja ni kutoa elimu kwa umma jinsi gani ya kulinda taarifa zao na jinsi gani ya kupambana na huduma na wahalifu ambao wanaweza kujitokeza katika kutapeli kwa tapeli na kuchukua fedha zao. Sehemu nyingine ni kwa watoa huduma kupitia sheria zilizopo za Benki Kuu, sheria inayolinda mtumiaji wa huduma za fedha ambayo ni Financial Consumer Protection Regulation, na yenyewe imetoa majukumu kwa watoa huduma, ikitoa maelekezo ya nini kifanyike juu ya watoa huduma katika kuhakikisha kwamba wanawalinda watumiaji wa huduma za fedha dhidi ya uhalifu wa huduma za kifedha. Kwa hiyo katika hatua ambazo Benki Kuu inazichukua katika utoaji wake wa elimu, tunasisitiza kwamba kupambana na matapeli kunakuwa katika sehemu kubwa hizo mbili. Kwanza, mtu mwenyewe binafsi, kwamba mtu binafsi mtumiaji wa huduma za fedha anapaswa kuzilinda taarifa zake. Matapeli hawawezi kuchukua fedha zako kama hawana taarifa zako na kama hutatoa ushirikiano kwao katika kufanikisha adhima yao ya utapeli. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mara nyingi wanapenda kukifanya ni kuhakikisha kwamba wanawajengea wale watumiaji wa huduma za fedha imani ya kile wanachotaka kukifanya. Kwa hiyo watawajengea imani, wataondoa hisia, watakuwa wanafanya shughuli zao kwa haraka kuhakikisha kwamba hawampi nafasi mtumiaji wa huduma za fedha katika kutafakari kile kitendo ambacho anataka kukifanya. Kwa hiyo katika utoaji wetu wa elimu, maeneo ambayo tunayazingatia vile vile ni kwamba tunahakikisha kwamba watu wanazilinda taarifa zao, wanajiepusha kutoa ushirikiano ambao utaelekea wao kufanya miamala kwa watu ambao wasiowafahamu, lakini vile vile kutoa taarifa zao ambazo zitawezesha matapeli kuwachukulia fedha zao. Kama mtu atakuja atajieleza, atasema kwamba oh, kuna dharura fulani, jiridhishe na hiyo dharura. Kama ni dharura ya mtu fulani, jiridhishe kwanza kabla hujaanza kufanya miamala ya fedha. Watoa huduma na wenyewe vile vile kwa mujibu wa sheria wataendelea kutoa hizo taarifa, na taarifa aidha zitatolewa kwa kutumia namba ambazo zimewekwa. Watoa huduma na namba maalum ya kutolea taarifa, namba 100 ambayo ndio mara nyingi ni namba inayotumika kwa ajili ya mawasiliano, lakini na sisi kupitia namba ambazo zimetolewa na serikali na TCRA, mwananchi anaruhusiwa kutoa taarifa kwenye namba 15040 kwa ajili ya zile namba ambazo zinatuma jumbe mbalimbali za kitapeli kwa ajili ya hatua zaidi za zitakazoweza kuchukuliwa kupambana na uhalifu. Mradi wa TIPS unaendelea vizuri. Tunashukuru kwa juhudi ambazo zinafanywa na Benki Kuu kwamba sasa hivi mradi unaendelea kufanya kazi. Umeanza na watoa huduma wachache na taratibu watoa huduma wengine wataendelea kuingizwa kwenye mfumo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoa huduma wote wanaotuma huduma za fedha wanaweza kujumuishwa kwenye mifumo. Faida kubwa ambazo tunaweza tukazipata kutokana na huu mfumo ni kwamba kwanza inaondoa usumbufu wa huduma za kifedha kwa wananchi. Tukumbuke kwamba tunazo watoa huduma wa fedha kwa njia ya mifumo ya malipo na benki 43 na tuna makampuni ya simu watoa huduma za fedha kwa njia ya elektroniki 7. Sasa hawa wote wanaunganisha kwenye huu mfumo. Kwa maana ni kwamba hapata hitaji tena mwananchi kuanza kuhangaika kutafuta fedha zake kuzituma kutoka kwenye benki moja kwenda benki nyingine, kutoka kwenye mtoa huduma moja kwenda nyingine, kwa sababu hao wote wamekusanyika, wameunganishwa pamoja. Kwa hiyo faida kubwa hao ni kwamba fedha itakuwa mwananchi hahangaiki, na fedha itakuwa inatolewa, itakuwa Inatoka kwa mtoa huduma mmoja mwingine kwa haraka zaidi. Huduma zinakuwa ni za haraka zaidi. Hiyo ni moja. Na ya pili ni kwamba kuna faida kubwa sana kwamba fedha haichelewi kwenye mzunguko, kwamba mwananchi anapata fedha yake kwa wakati, haitakuwa na usumbufu wa aina yoyote ile. Hiyo ni faida kubwa ambayo vile vile wananchi wataipata. Lakini tukumbuke vile vile kwamba utoaji wa huduma za kifedha una gharama nyingi nyingi ambazo zitakuwa zinaambatana na utoaji wa huduma za kifedha. Kwa hiyo mfumo wetu jinsi ulivyotengenezwa ni kuhakikisha kwamba vile vile unajaribu kuona kwamba ni kwa jinsi gani mwananchi anaweza akapata hizi huduma kwa haraka, lakini katika unafuu ambao utatokana na zile gharama ambazo mfumo utakuwa umepambana nazo. Na hii ni muhimu sana kwamba mfumo huu tunasema ni mfumo ambao ni interoperability, ni mfumo ambao unaunganisha. Kuna zile gharama ambazo watu wa huduma mara nyingi wanakuwa wanakutana nazo kwa uunganishwaji wa hii mifumo. Sasa ni huduma ambazo mfumo unaenda kuziondoa. Kwa hiyo kadiri mtoa huduma anavyozidi kupata unafuu, basi ndivyo ambavyo mwananchi anazidi kupata unafuu katika huduma zake. Kwa hiyo hayo ni moja ya mambo ambayo tunayategemea kwenye mfumo, lakini kulingana na jinsi ambavyo mfumo utakuwa ukitoa huduma zake. Mfumo kwa mara ya kwanza ulianza mwaka 2019 ndio tulianza na tulifanya ule uzinduzi. Kwa hiyo ile hatua ya kwanza ikaendelea, lakini tena baadaye kulingana na taratibu zilizokuwepo tulisimama kidogo kwa ajili ya taratibu tu za kiutendaji, lakini baadaye mwaka 2020 tukaanza tena ujenzi wa huu mfumo mwezi Julai 2020 tukaanza tena kuendelea nao. Kwa hiyo ulianza mwaka 2019 mpaka 2020 tukasimama na tukaendelea mwaka 2020 hapo tukaendelea ambapo kufikia mwezi Disemba tukawa tumeshamaliza ujenzi wa awali wa mfumo na kuanza ile majaribio na baadhi ya watu wa huduma wachache ambao majaribio yamekamilika. Sasa hatuko kwenye majaribio tena, bali tuko katika swala zima la mfumo uko live, uko live. Kwa hiyo tunaendelea taratibu na wale watoa huduma wachache, na baadaye tutaendelea kuwaingiza hao wengine ambao hawakuwa kwenye majaribio. Mifumo ya malipo imegawanyika katika sehemu kubwa mbili katika uendeshaji wake. Kuna malipo makubwa na malipo yenye thamani kubwa na malipo yenye thamani ndogo. Malipo yenye thamani ndogo ni mifumo ambayo fedha zake zinazohamishwa au kuaulishwa zile fedha hazizidi zaidi ya shilingi milioni 20. Kwa hiyo ni kama huduma hizi za kwenye ATMs, kwenye SGPOS, mobile banking, huduma za hundi, sawa, huduma za hundi pamoja na simu za mkononi. Zote hizi ni mifumo midogo. Malipo yake sio makubwa, lakini ni malipo ya haraka, ya instant. Kuna mifumo ya malipo makubwa. Malipo makubwa ndio kusema hayo unaulisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, yaani malipo ambayo sasa yanaanzia milioni 20 na kuendelea. Lakini mfumo huu vile vile una uwezo wa kupitisha fedha za chini ya thamani ya milioni 20 kutoka benki moja kwenda benki nyingine. Kwa hiyo mifumo kimsingi imegawanyika katika makundi makubwa hayo mawili.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.